بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ربنا أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك طائعين مخبتين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika siku ya leo kwenye majlisi hii insha Allah tutalazimika kuyarudia tuliyozungumza kwenye majlisi ya jana, baadhi yake kama ilivyokuja ombi kutoka kwa wasikilizaji kutokana na umuhimu wa maudhui hii, inahitaji kukaririwa. Kwenye maudhui ya jana au kwenye majlisi ya jana tulizungumzia as-sunna, na katika as-sunna tulizozungumzia ni sehemu ya af'alu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu tunafahamu kwamba sunna inagawanyika katika as-sunnatu al-qawliyya na as-sunnatu al-fi'liyya na as-sunnatu at-taqririyya na as-sunnatu at-tarkiyya, kama wanavyothibitisha baadhi ya wanawachuoni. Sasa hapa kwenye as-sunnatu al-fi'liyya ndipo panapohitaji ufafanuzi zaidi. Kwa hiyo hatutarudia yale tuliyosema mwanzo jana kuhusu taarifa ya sunna lughatan, ila kwa kupita juu juu tu, lakini mahali hasa ni kuhusiana as-sunnatu al-fi'liyya, kwa maana zile al-af'alu al-jibiliyya al-ittirariyya na al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya. Hizi al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya pia ziko katika mafungu mawili ambayo tutayataja insha Allah kwenye darasa yetu ya leo, alafu kama muda utaturuhusu tutaongeza kitu japokuwa kidogo kipya ambacho hatukikizungumzia jana katika maudhui hii ya as-sunna, na hasa kwa upande wa as-sunnatu al-fi'liyya. Tulieleza jana kwamba katika maana ya kilugha ya as-sunna ni Tariqa wa asira, kama wanavyotueleza wanawachuoni wa lugha ya Kiarabu, na haya tumeyanukuu kutoka kwenye maajim na qawamis za lugha ya Kiarabu, kama kwenye Mu'jam Maqayis lugha ya Imam Ibn Faris, au kutoka kwenye Nihaya fi Gharib al-Hadith ya Imam Ibn al-Athir, pia kutoka kwenye Lisan al-Arabi ya Imam Ibn Manzur al-Afriqi rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in, kwamba sunna maana yake ni at-tariqa. Wa minhu qawlu Labid fi mu'allaqatihi min ma'sharin sannat lahum aba'uhum wa likulli qaumin sunnatun wa imamuha. Min ma'sharin sannat lahum aba'uhum wa likulli qaumin sunnatun wa imamuha. Labid anasema maneno hayo katika muallaqati yake, kwa maana walikulli qaumin tariqatun yasiruna alaiha, sunna kwa maana ya tariqa. Katika shar'a au sunna shar'an ni kama tulivyoeleza kuwa ni ma bayyana bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitab Allah ta'ala qawlan wa fi'lan wa taqriran wa tarkan kadhalik, kama alivyoeleza mwenye kitabu As-Sunnah wa Makanatuha fi at-Tashri' al-Islami ambaye Mustafa As-Sibai. Tumeeleza hayo, lakini pia tukaeleza kwamba as-sunna kama wanavyoeleza wanawachuoni katika sheria ni kuwa ni at-tariqu al-masluk, fayashmalu dhalika at-tamassuka bima kana alayhi sallallahu alayhi wasallam huwa wa khulafa'uhu ar-rashidun min al-i'tiqadat wal-a'mal wal-aqwal. Kwamba sunna kisheria ni njia yenye kufuatwa, na hilo linakusanya kule kushikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na makhalifa zake waongofu katika mambo ya kiitikadi, matendo, aqwali. Na hiyo ndio as-sunna al-kamila kama anavyoeleza Ibn Rajab, na hivi ndivyo walivyokuwa salafu wa zamani wakiita sunna. Wakisema sunna wanakusudia yale ambayo yamekusanywa na taarifu hii. Haya ameeleza Ibn Rajab katika Jami'ul Ulumi wal Hikam, na maneno kama hayo vile vile ameeleza katika kitabu chake Kashful Kurba fi wasfi hali ahli al-ghurba, ni ukurasa wa 18 mpaka 20, paliposema muradu haulai al-a'imma bis-sunnati tariqatu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam allati kana alayha huwa wa ashabuhu as-salimatu min ash-shubuhat wash-shahawat. Na makusudio ya hawa maimamu, makusudio ya sunna ni ile njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alikuwa iko juu yake yeye na masahaba zake, njia iliyosalimika na shubuhati na shahawati. Watu wa hadithi wana istilahi yao, watu wa usul wana istilahi yao, na fuqaha wanawachuoni wa fiqhi kadhalika wana istilahi zao, na akwali za wanawachuoni tumezitaja katika kila istilahi. Na sababu ya kukhtalifiana istilahi za maulama katika maana ya sunna hiyo inatokana na malengo yaliyopelekea wao kuitazama sunna. Kwa nini sunna wameitazama kwenye upande gani? Kwa mfano, wanawachuoni wa hadithi walipokuwa wakifanya utafiti kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kama kiongozi, kama kiigizo, wakanukuu kila ambacho kimepokewa kutoka kwake katika mwenendo wake na tabia zake na sifa zake nzuri, sira, khuluq, shamail, aqwal, af'al, ni mamoja zinathibitisha hukumu ya kisheria au hapana. Kwao ikawa hiyo ni sunna ima uthira ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Watu wa usuli wao walipokuwa wakitazama upande wa adilla al-ahkam ash-shar'iyya, wakalitazama jambo la sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama musharri', Kwa hiyo wakapatiliza hukumu zake, akwali zake, vitendo vyake, takrirati zake ambazo zinathibitisha hukumu ya kisheria. Kwa hiyo wakaleta taarifu kwa mujibu wa jambo hilo. Wanawachuoni wa fiqh wao walipokuwa wanazitafuta hukumu za kisheria na vigawanyo vyake na kulipa daraja hukumu za kisheria, kwa hiyo walikaitazama sunna kama mukabili ya fardh, wakaipa daraja hiyo. Kwa kila wanawachuoni wana sababu zao na malengo yao katika kwenye tafsiri, lakini inaposema sunna katika sheria na katika matumizi ya as-salafu salih, wao walikuwa wakizungumza as-sunna wanakusudia ule mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, hasa hasa khulafauhu rashidun, wakiifanyia kazi hadithi ambayo inafahamika, hadithi sahihi, wa fa'alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, zikaitwa pia ni sunna za makhalifa waongofu, zikaitwa ni sunna, na mwenendo wao na njia yao ikaitwa ni sunna. Kwa hiyo tukawa tumelieleza hilo na tukaona kwamba sunna inagawanyika min haithu haqiqatuha, kwa upande wa ule uhakika wa sunna inagawanyika kwenye mafungu manne. Baadhi ya wanawachuoni wanagawa kwenye sehemu tatu, lakini wengine wanagawa kwenye mafungu manne, kwa maana as-sunna al-qawliya na as-sunna al-fi'liya na as-sunna at-taqririya na as-sunna at-tarkiya. Haya yametajwa na wanawachuoni tangu zamani. Al-Imam Fakhruddin Razi katika kitabu kinaitwa Sharh, katika kitabu chake Al-Maalim, kwa katika Sharh Al-Maalim ya Ibn al-Talmisani katika juzuu ya pili kurasa 25 amemnukuu Fakhruddin Razi akielezea kwamba as-sunna ibaratun 'an at-tariqa wa hiya tatanawalu al-fi'la wal-qawla wat-tarka, akaingiza na at-tark. Kwa hiyo suala la kuingiza tarki kuwa ni katika sunna, kuna sunna tarkia, yamesemwa na wanawachuoni tangu zamani na wanayathibitisha, na kuna akwali za maima wenye kufuatwa wakilisimamia jambo hili, akiwemo al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo katika sunna, as-sunnatul qawliya, hapa hakuna maneno mengi sana, tukawa tumeeleza kwa taarifu fupi kwamba kullu ma nuqila lana an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min aqwalihi sharifa. Sunna katika ya kikauli ya kimaneno ni kila ambacho kimenakiliwa kwetu sisi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa kauli zake tukufu. Sehemu ambapo ilikuwa na darasa ndefu ni katika as-sunnatu al-fi'liya. Kwa nitarudia tena kama tunazungumza upya. As-sunna al-fi'liya, sunna za kimatendo. Kwa nini tunazungumzia darasa hii? Tumesema tunazungumzia darasa hii kutokana na umuhimu wake. Kama yalivyokuwa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika sunna, basi hivyo hivyo vitendo vyake. Lakini vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam vinagawanyika. Kwa hiyo kwa kuwa vinagawanyika, tunatakiwa tuvijue vinagawanyika katika vigawanyo vingapi na vipi vinathibitisha sheria na watu kutakiwa wafuate, na vipi ambavyo havithibitishi sheria, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni bashar, ni mwanadamu, na amekuja katika ardhi hii kama mwanadamu, si malaika. Yeye si malaika. Kwa hiyo kuna matendo ya kibinadamu huwa anayafanya kama mwanadamu, kama kwenda sokoni na mambo mengine, yakulu taama wa yamshi fil aswaq. Alikuwa anakula chakula, anakwenda sokoni, anaoa. Sasa kuna vitu vinakuwa ni sehemu katika sheria na vingine anavifanya kwa ubinadamu wake. Tunatakiwa tujue kwamba hiki ni katika sheria, tunatakiwa tuige na tufuate, kwa sababu asli ni hilo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mna nyinyi kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema na ruwaza njema. Kwa Tuna ruwaza na kiigizo mahali pazuri pa kuiga. Sasa tutamuiga katika lipi? Katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yapo katika matendo yake aliyoyafanya kwa maumbile ya kibinadamu, kwa ulazima, hakuwa na khiari nayo, inaitwa al-af'alu aljibiliya al-ittirariya, matendo ya kimaumbile aliyoyafanya ambayo ni ya lazima, yasiyo na khiari, amelazimika kufanya hivyo. Lakini pia kuna al-af'al aljibiliya al-ikhtiyariya, matendo ya kimaumbile ya kibinadamu aliyoyafanya lakini kwa khiari. Yale ya mwanzo bila ya khiari, haya aina ya pili kwa khiari yake amefanya, lakini katika matendo ya kibinadamu ambayo hana budi kuyafanya. Na aina ya tatu ni al-af'alu al-adiyya, matendo ya kiada. Aliishi katika jamii, amezaliwa kwenye jamii fulani, ameishi kwenye jamii hiyo, watu walikuwa na mambo yao na taratibu zao katika matumizi ya vitu, mavazi na mingineyo, na yeye akawa yuko katika mfumo wa jamii ile, mambo ya kiada. Kadhalika katika matendo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika kuna al-af'alu fil umuri dunyawiyya, matendo katika mambo ya kilimwengu. Na haya yanagawanyika, nitaelezea na tushaeleza kwa mfano katika mambo hayo kuna mambo yanayotaalaq al-af'alu ambazo ni katika mfano kama al-af'alu at-tibbiyya, al-af'alu az-zira'iyya, al-af'alu as-sina'iyya, al-af'alu at-tijariyya na mfano wa hayo. Kuna vitendo vya kitabibu kama kutumia dawa au kuonyesha kwamba hii ni dawa au hii si dawa. Ewe akawa ametumia sallallahu alaihi wa alihi wasallam au watu wake, au ziraa, kilimo, sanaa, ufundi, uhunzi, biashara na mambo mengine katika makasi, katika namna ya kupata mapato mbalimbali, kazi mbalimbali kama za kuchunga mbuzi na nyinginezo. Katika vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vya aljibiliya viko katika aina hizo mbili tulizozitaja, alafu na vitendo vya kiada na vitendo vya mambo ya kidunia. Sasa katika al-af'alu aljibiliya al-ittirariya tukasema vitendo hivi vya kimaumbile vya kilazima viko katika aina mbili. Aina ya kwanza ni vile ambavyo amevifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam pasi na kukusudia kuvifanya, ni kitu kinamtokea tu kwa kuwa ni bashar, kwa kuwa ni mwanadamu, basi hutokewa na hali kama hiyo. Hali kama hiyo huwa inamtokea sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukatoa mfano kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapofurahi, idha surra istanara wajhuhu, anapokuwa amefurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam akifurahishwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ulikuwa uso wake ukitoa nuru. Akifurahi uso wake unatoa nuru, kaannahu qit'atu qamari, kama ni kipande cha mwezi, kwa namna anavyofurahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika kwa mambo kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya akimtokea kwa lazima bila ya khiari. Kwa hiyo matendo kama hayo yanakuwa yako nje ya taklifu. Kwa hiyo hakuna kudwa ndani yake, hakuna kuiga ndani yake. Kadhalika aina ya pili katika aina hii Ni kuchukizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya mambo, ikawa hapendi kitu fulani, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hakupenda yeye kula lahmu dhab, nyama ya yuru, lakini ukila fi maidatihi, akaliwa pale pale, kwa sababu alipokuwa yeye ameshindwa kumla, Khalid bin al-Walid akamuuliza Rasulullah, vipi huyu kwa ni haramu? Mimi tu nasikia kigegezi, haiko katika nchi yetu ya Maka hakuna vitu hivi. Akavuta Khalid akala yeye, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupenda kitu kile. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule ubinadamu ambao alikuwa nao, alimchukia yule aliyemuua Hamza, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba baada ya hapo alisilimu, lakini alimchukia Wahshi ambaye alikuwa ni qatil, alikuwa hafurahi kumuona kibinadamu, tulikuwa hafurahi, hana furaha kumuona. Nasa aliuliwa mbele yake, alimuona Hamza alipouawa katika vita vya Uhud radhiyallahu ta'ala anhu. Aina hii ya vitendo au kitendo cha aina hii hakizingatiwi hukumu ya kisheria ndani yake, kwa sababu kiko nje ya nitaq ya at-taklif. Na miongoni mwa hilo katika upande huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ana mahaba zaidi katika ya kuwapenda baadhi ya wake zake. Imethibiti kwamba alikuwa akimpenda sana Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, na watu wengine walikuwa wakijua hilo. Yeye alikuwa akifanya uadilifu kwenye kile kiasi ambacho yeye alikuwa anakiweza, kama Qur'ani inavyotuambia, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-bayl. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, katu hamtaweza kufanya uadilifu katika kuwapenda wanawake. Kwa hiyo msimili basi moja kwa moja kumili kote, ikawa umemili upande mmoja tu, fatadharuha kalmuallaqa. Kwa hiyo msifanye namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema, anamwambia Allah, Allahumma hadha qasmi fima amliku fala talumni fima tamliku wala amliku. Alhadith muttafaqun alayh. Ewe Allah, huu ndio ugavi wangu, ndio mgawanyo wangu katika kile ambacho mimi nakimiliki, wewe usinilaumu katika kile ambacho wewe ndio unakimiliki na mimi sikimiliki. Kitu ambacho Mtume swalla salam hakimiliki huwa mailul qalbi, ni kule kumili moyo, ila ihdahunna, ukamili kwa mmoja wao, akthara min al-ukhra, zaidi kuliko kwa mwingine. Jambo kama hili hakuna kudwa ndani yake. Kwa hiyo afwan, katika alfi'lu aljibilli ama alfalu aljibilliya ziko aina mbili. Ya kwanza ni hiyo alafalu aljibilliya alittirariya. Aina ya pili ni alafalu aljibilliya alikhtiyariya. Hii ni aina ya pili, sio ile alafalu aljibilliya alittirariya kwamba inagawanyika sehemu mbili, bal alfi'lu aljibilli au alafalu aljibilliya ndizo ambazo zinagawanyika katika sehemu mbili, alafalu aljibilliya alittirariya sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili alafalu aljibilliya alikhtiyariya. Hii ni sehemu ya pili, matendo anayofanya kwa khiari. Mfano wa matendo haya ni kama vile kula chakula Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kunywa kinywaji, kukidhi haja, kujenga nyumba, mavazi, kuvaa mavazi, kuna tandiko, godoro, kutembea, kukaa, kulala na mfano wa haya. Haya alikuwa anayafanya kwa khiari, pamoja na kwamba ni katika mambo ya kimaumbile, lakini mwanadamu kama mwanadamu lazima atatokewa na mambo kama hayo kuyafanya. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, kwa sababu alikuwa ni mwanadamu kiasi ambacho hata baadhi ya washirikina walipokuwa wakistaajabu juu ya risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakataka baadhi ya vitu wavione kwake, Kishangaa kwa nini mtume wa vipi huyo ndio sokoni, kwa nini ameletwa mtume? Mpaka akasema abaatha Allahu basharan rasula. Vipi Allah amepeleka mtu, amemtuma mtu hali ya kuwa ni mtume? Allah subhanahu wa ta'ala aliwajibu nini? Qul law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innin lanazzalna alayhim minas samai malakan rasula. Waambie laiti ingelikuwa katika hii ardhi kuna malaika wanaotembea hali ya kuwa ni wenye kutulizana, dunia hii wanaoishi ni malaika, lanazzalna minas samai malakan rasula, basi sisi tungeteremsha kutoka mbinguni malaika hali ya kuwa ni mtume. Lakini maadamu mko nyinyi wanadamu, basi mtume atatokana na nyinyi wanadamu. Kuna siri kubwa na hikma kubwa sana kuwa mtume ni bashar. Miongoni mwa hayo ili tuweze kumuiga, kwa sababu kama ni malaika tungemuiga vipi? Naye ni malaika. Sasa kuna matendo anayafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kibinadamu, lakini sasa si kwa nguvu fulani, anafanya pale anapotaka. Akitaka atakula wakati huu au atakula baadaye, atakula hiki au kile, kwa hiari. Sasa matendo kama haya ni matendo ya ulazima kwa mwanadamu kama mwanadamu, lau kama ataacha moja kwa moja atapatwa na madhara. Vitendo kama hivi pia viko nje ya at-taklif. Tusema al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya mahma kana naw'uhu yadullu ala al-ibaha au tadullu ala al-ibaha. Vitendo vya kimaumbile vya khiari vyovyote itakapokuwa naui yake, vitendo hivyo vitakuwa vinafahamisha juu ya ibaha, wala yadullu ala istihbabi au ala wujubi ma lam taqtarin biqawlin au qarinatin tadullu ala dhalik. Muda wa kuwa havifahamishi sunna wala uwajibu, muda wa kuwa havijaambatana na kauli wala ishara yoyote inayofahamisha juu ya hilo, au muda wa kuwa havina mafungamano na ibada, muda wa kuwa havina mafungamano na ibada. Mambo matatu: kama vikifungamana na kauli ya kuonyesha ni sheria, au kuna karina, ishara yoyote imekuja na dalili ya kuonyesha kwamba hii ni sheria, au kitendo alichokifanya kina mafungamano na ibada, amekifanya ndani ya ibada au kabla yake kidogo au baada yake kidogo, au ni njia ya kufika kwenye ibada. Sasa hapo utaangalia mtazamo mwingine, lakini kinyume na hivyo havitafungamana na hukumu ya ujubu wala istihbab. Amesema Imam Abu al-Maali al-Juwayni katika kitabu chake Al-Waraqat, fa in kana ala ghairi wajhi al-qurbati wat-ta'a fayuhmalu ala al-ibaha. Maneno haya ameyazungumza al-Imam Imamu al-Haramain Abu al-Maali al-Juwayni katika kitabu chake hicho Al-Waraqat. Kitabu kinasomwa hapa, kinasomeshwa, lillahi alhamdu wal minna. Yeye anasema kwamba akiwa kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kikiwa katika wajihi usiokuwa wa taa, wa kujikurubisha kwa Allah na taa, basi kitendo hicho huchukuliwa juu ya ibaha. Na Al-Amriti katika Tashilu Turuqat, Al-Amriti kwa Tashilu Turuqat ambayo ni nadhmu ya Al-Waraqat, na lillahi alhamdu tusoma hapa katika Lataif al-Isharat ya Sheikh Abdul Hamid Muhammad Quds, sio? Sasa katika nadhmu yake anasema af'alu Taha, nadhmu ya Al-Amriti, af'alu Taha sahibi sharia jami'uha mardiyatun badi'a wa kulluha imma tusamma qurba fata'atun aw la fafi'lu al-qurba min al-khususiyat haythu qama daliluha kawaslihi siyama وحيث لم يكن دليلها وجب وقيل موقوف وقيل مستحب في حقه وحقنا وأما ما لم يكن بقربه يسمى فإنه في حقه مباح وفعله أيضا لنا يباح. هل شاهد أبا وأما ما لم يكن بقربة يسمى Fa innahu fi haqqihi mubah wa fi'luhu aidan lana yubah. Mahali shahidi hapa, ama lile ambalo si katika qurba, si katika taa, lile ambalo halikuwa ni katika taa huitwa, haliitwi kuwa ni katika taa. Fa innahu fi haqqihi mubah, hakika hilo katika haki yake ni mubah. Wa fi'luhu aidan lana yubahu, na kutenda kwake hilo kwetu sisi vile vile linabihishwa kwamba ni mubah vile vile. Akatoa maelezo na ufafanuzi pale mwenye Lataifu Isharat na wengineo katika wanawachuoni waliosherehesha kitabu hiki, bali katika mabahithi za usuli fiqh haya ni mambo hutajwa kwa uzuri kabisa, pamoja na kwamba vitabu vingi hutaja kwa ikhtisar, vitabu vingi hutaja masala haya kwa ikhtisar, na pengine wasomao wasipatilize wakatilia maanani jambo hili wakachanganya changanya mambo, na ndio maana ukaona kuna kuchanganya kwenye kauli. Jana nikasema hawa mashekhe wanaosimama wakachanganya changanya haya mambo, ima kwa moja mambo mawili, ima kwa sababu ya ujinga, mtu anaweza kusoma kitu afu asikielewe, hilo lipo, au kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi, ajua lakini tu ameamua kuvuruga vuruga. Kwa hiyo kuna sababu gani wewe ukalichanganya jambo ambalo ni katika al-af'alu al-jibiliyya, vitendo vya kimaumbile vya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambavyo havifungamani na ibada, vingine ni ittiraria, vingine ni ikhtiyaria, lakini havina sila na ibada, si katika taa, si katika qurba. Uvichanganye vitendo hivyo uvifananishe na vitendo ambavyo vimefanya taatan wa qurbatan, ima utakuwa hujui au unakusudia kupotosha, au yote mawili. Wa ahlahu mamur, chagua moja, kila moja likaligusa ni chungu. Kwa hiyo af'ali za Mtume sallallahu alaihi wasallam aljibiliya alikhtiyariya nazo katika aina mbili. Ima inaweza kuwa ni alfi'lu aljibili sirf, kwa maana hakuna chembe yoyote, laisa lahu silatu bil ibada albatta, hakuna ndani yake mafungamano yoyote na ibada, ni mujarradi wa kutenda kama mwanadamu, kama vile kutembea katika njia fulani au kuvaa nguo katika shakli fulani, kuvaa kilemba, kuvaa izari na ridaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingine alikuwa akivaa izari na ridaa kama ada ya jamaa zake. Izari ni kama kikoi, ridaa ni ile jishuka la juu la kujifunika, akivaa izari na ridaa. Na mara nyingine akivaa juba lijoho au kuvaa nguo inayotokana na mada muayyan, material yake ni fulani maalum, kama vile pamba au sufi na vinginevyo. Hivi ni vitendo vya kimaumbile. Kule kuvaa nazungumzia, amevaa kwa hiari na havina mafungamano na ibada, ni katika mapambo. Itabaki sasa, kwa sababu kabla yeye watu walikuwa wakivaa na yeye akaja akavaa vile vile. Lakini mathalan akiainisha wasfu fulani wa kuvaa, mfano aseme Mtume sallallahu alaihi wasallam libasul mu'min nisfu saq, hapo masala mengine sasa, hayo ni masala mengine sasa. Akahadidi kwamba mwisho katika vazi la mu'min kwenda juu nusu ya muundi, na mwisho kwenda chini ma asfala min alka'bayn min alizar fa fi an-nar. Kwa hiyo mwisho katika vazi la mwanamume ni wapi? Kwenye kifundo cha mguu, kwenye nguu, usivuke chini ya hapo. Akainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapo ni masala mengine yanabadilika, tumeelewana? Lakini mujarradi wa kuvaa hilo halina taalluq na masala ya dini na ibada. Kwa Kwa hiyo matendo kama haya yanapatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya al-ibaha, na kauli iliyo mashuhuri inda al-usuliyin, mbele za wanaochuoni wa usuli, kwamba matendo hayo la uswata fihi. Na hili ndilo alilonukuu al-Imamu al-Baqillani katika kitabu chake At-Taqrib kutoka kwa kundi katika wanawachuoni ambao yeye hakuwataja majina yao, kwamba anna at-ta'assiya bihi sallallahu alaihi wasallam fi af'alihi al-mubaha manduba. Yeye amesema manduba, kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo yake aliyofanya kwa njia ibaha, kwamba ni mubaha, ni manduba. Na kama hivyo amepokeza Al-Ghazali kutoka kwa baadhi ya wanachuoni wa hadithi, wa bihi saraha as-Subki fi qawaidihi wa ilayhi mala al-Imam Abu Shama. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanachuoni wamefikia kusema kwamba basi tujalie kufanya hivyo ni mandubu, iwe katika hukumu hii. Wakatoa ushahidi wa hilo kwenye vitendo vya sahaba Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, kwa yeye alikuwa akimwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika matendo yake ya al-ikhtiyariyya, bali wakati mwingine alikuwa akimzuia ngamia wake amtaka akanyage pale alipokanyaga ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa, alikwenda anakwenda kukaa pale. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye mti ule pale akainama, akafika pale hata kama yeye ni mfupi atainama. Basi aliamua hivyo, na lakini masahaba hawakumwafiki katika hilo, kwamba na wao wakawafanya kama alivyofanya yeye, walibaki katika hali hiyo ibaha au an-nadb. Alhasil, al-af'al al-jibiliyya al-ikhtiyariyya iko katika hali tofauti tofauti na daraja tofauti. Daraja ya kwanza ni kuwa Mtume swalla sallam atoe muongozo kwa kauli pamoja na kitendo na kuweka haia fulani maalum ya jambo hilo, yani atoe muongozo wa namna ya kuvaa, atoe muongozo, akawa Mtume swalla sallam ametoa muongozo katika namna ya kula, kitendo kikaambatana na kauli kwamba kul bi yaminika mathalan wa kul mimma yalika ya ghulam sammi Allah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Sasa hapa kitendo cha kula ile haia yake imeambatana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ile haia ya kula, kile kipambo na aina na mtindo wa kula umetolewa muongozo kwa kauli na kitendo. Katika sura kama hii tutatoka katika masala ya af'ali, sasa tutakwenda kwenye dalili ya kikauli, kwamba hapa dalili ni ile kauli. Mnaelewa? Dalili iliyozingatiwa hapa kwamba ala jambo hili ni la wajibu. Kitu gani kimetufahamisha kwamba hapa jambo hili ni la wajibu? Ni ile kauli yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye amefanya, alafu akaamrisha watu wafanye kwa ile namna aliyofanya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula kwa mkono wake wa kulia na ameamrisha hilo. Amekula kwa upande wake uliomuelekea na akaliamrisha hilo.